Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kuangalia kipindi hiki na kufuatilia mfululizo hivi wa vipindi vyetu vya kila siku. Leo ni tarehe 23 ya mwezi wa kwanza. Kipindi chetu ni riziki yetu ya kila siku. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, na kinakujia kila siku kuelezea mambo ya uchumi. Na leo ni mfululizo wa 23 ya mwezi huu wa kwanza. Tunaongelea kimaandiko thibitisho zaidi ya kwamba Mungu amekusudia kukupa riziki yako ya kila siku kila iitwapo leo kwa kuzingatia vigezo fulani fulani. Na leo nataka tuangalie kitu kingine ambacho au jambo jingine ambalo linapatikana kwenye vile vitu. Bado tuko na Waebrania sura ya 9 mstari wa 4, vitu vilivyokuwa kwenye ile sanduku la agano kama ukumbusho. Na tumeangalia jana mana, na leo tutaendelea tena kuangalizia mana na nini inatusemesha kwa habari ya uchumi na riziki yetu ya kila siku. Sura ile ya 16 ya kitabu cha Kutoka ambayo tulisoma jana, mstari ule wa 22, mstari ule wa 22 mpaka mstari wa 31, Biblia inasema hivi: basi ikawa siku ya sita, wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana, leo hamtakiona nje barani. Mstari wa 26, siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka, nilikwambia jana jambo hili, kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu mpaka lini? Akakasirika. Mungu akawa amewakasirikia wana wa Israeli. Nachotaka uone hapa, wazo ambao tunao leo ni kwamba mana maradufu au mara mbili ilitoka siku ya sita, na hii ni ili siku ya saba iwe ni mapumziko, iwe ni sabato, iwe ni sabato. Na wakaambiwa siku ya sita wakusanye mara mbili, na wapike watakachopika, waoke watakachooka, watakila hata siku ya saba, ili siku ya saba wasitoke kuokota wala wasipike ili kula hiyo mana. Mungu aliwaambia wapumzike, wastarehe. Mungu amekusudia na ni mpango wa Mungu kwa mwanadamu yoyote ili afanikiwe awe na muda wa kupumzika. Lazima uwe na muda wa kupumzika, mwili lazima upumzishwe. Siku ya saba ni sabato. Mungu mwenyewe alivyomaliza kazi yake yote, Biblia inasema akastarehe, akapumzika. Hakikisha unatafuta muda wa kupumzika ili kurefresh mwili wako. Acha kazi zote unafanya, acha shughuli zako za kiuchumi, hakikisha una muda wa kupumzika. Kama una familia na familia yako, kama ni ofisi kiofisi, peke yako binafsi ni muhimu sana uwe na muda wa kupumzika. Mwili umeumbwa namna hiyo ili uweze kurecharge, uweze kupata nguvu mpya tena ya kukuletea mafanikio. Na hapa kibiblia, siku moja kwa wiki Biblia iko imeagiza watu wapumzike, na hawa ndugu japokuwa hawakufuata, lakini ndivyo ilivyokuwa imeagizwa. Sasa angalia jambo jingine, wao walitoka siku ya saba kwenda kuokota wakifikiri wataikuta mana, hawakuikuta. Lakini angalia pia, waliokota mara mbili siku ambayo sio siku ya sita, kikaharibika, kikavunda, kikawa mabuu, hawakuweza kukila kesho yake. Lakini walivyookota siku ya sita mara mbili, wakapata na cha siku ya saba. Maana yake ni kwamba ukipata mafanikio ya kiuchumi nje ya sheria ya Mungu yataharibika, hakitakuwa na maana kwako. Kwa hiyo hakikisha unafuata sheria ya Mungu na maagizo anayokupa, na moja ya sheria ni kwamba unahitaji upumzike. Ningekufundisha vizuri somo hili kama ningekufundisha sayansi ya namba na majina kibiblia, na ili ni somo pana jingine, siwezi kukufundisha yote leo, lakini nitakwambia tu kidogo. Kibiblia namba sita. Namba sita ni mwanadamu ambaye hajakamilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimepungua, au mwanadamu ambaye hajakamilika, imperfection. Na namba saba ni ukamilifu. Kwa Kwa hiyo Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa siku sita, ukisoma Biblia yako vizuri utagundua siku ya saba ndio alimpulizia pumzi ya uhai akawa nafsi iliyo hai. Maana Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 2 ya kwamba na Mungu siku ya saba akamaliza kazi aliyokuwa anaifanya, akastarehe. Alimaliza siku ya saba akastarehe. Na alichokimalizia kimojawapo ni ukamilifu wa mwanadamu kwa kumpa nafsi ambayo ilikuwa ni nafsi hai, akapumzika. Maana yake ni hii, mwanadamu ambaye hana nafsi hai ya Mungu ndani yake hajakamilika. Lakini pia mwanadamu ambaye hapumziki kama ilivyo kawaida na sheria ambayo Mungu aliweka hapa, hajakamilika. Kwa hiyo hakikisha unapumzika, kwa sababu kama hujakamilika una namba 6, wewe ni imperfect, wewe bado una mapungufu, utakuwa na mapungufu. Lakini ukiwa na siku ya kupumzika katika wiki, umetimiza sheria ya Mungu, umetimiza uumbaji wa Mungu, umetimiza baraka ya rohoni ya Mungu, mwili wako unakuwa ni fresh tena Jumatatu. Kama unapumzika Jumapili, Jumatatu, kama unapumzika Jumamosi, Jumapili, kama unapumzika Ijumaa, hakikisha una siku ya kupumzika. Kesho yake itakuwa ni siku mpya, ni siku fresh. Ukiacha unakuwa imperfect, utakuwa na mapungufu. Ndio watu wanakuwa na hasira zisizo na sababu, wamechoka. Watu wanakwenda kupima hospitali wanafikiri wana magonjwa, wanaambiwa hakuna magonjwa, ni fatiki. Ni sawa na ni kiroho, kwa sababu Mungu aliumba mwili ili upumzike. Kupumzika, kustarehe, kuacha kufanya kazi kwa muda, kwa wiki yako, kwa mwaka, kwa mwezi, ni mpango wa Mungu na ni sehemu ya kufanya uwe na mafanikio ya kiuchumi. Omba likizo kazini, kapumzike. Hakikisha unapumzika, usiendekeze kulipwa pesa ya likizo yako ukabaki ofisini. Hapana, hakikisha unapumzika kwa sababu ni kiroho na ni kutimiza maandiko. Na ikawa hivyo kwako, na Mungu akufanikisha unapopumzika. Katika kupumzika kwako Mungu aseme na wewe na kukukamilisha kiroho, uwe na mafanikio ya kiuchumi mwaka huu katika jina la Yesu.